Nipongeze sana kwa hatua hii, hatua inayotafasiri maneno na malengo kwenda kwenye vitendo. Naamini sasa hata Watanzania katika maeneo mengine tunapowaambia inawezekana, wataendelea kuamini hivyo ili waweze kuona kwamba hivi vitu vinavyopangwa na kuwekwa kwenye utekelezaji vinatekelezeka na vinaleta matunda. Jambo hili la sekta ndogo hii ya sukari imekuwa kilio cha siku nyingi sana, na ni bidhaa ambayo huwaumiza sana Watanzania hasa wenye kipato cha chini, ile kutokutabirika kwa bei zake, kubadilika badilika kwa bei zake kunakosababishwa na uhaba, lakini pia na mazingira ya wanaofanya kazi hiyo. Sasa kwa uzalishaji huu na malengo ya shamba hili, utaona kwamba yataendelea kupunguza lile pengo lililokuwa linajitokeza. Lakini na sisi tunashukuru kwa dira hii ya Mheshimiwa Rais kuona na wizara yetu pia kupitia Mbigili tushiriki kwenye uchumi wa viwanda, na sisi tunaingia kwenye historia ambayo mara zote Tanzania itaendelea kukumbukwa kwa maana ya kutoka kwenye uagizaji wa bidhaa kwenda kwenye uzalishaji na upatikanaji wa bidhaa za viwandani kutoka hapa hapa nchini. Tusonge mbele, utukufu huu tuende nao. Sisi tunapokaa kwenye ngazi ya serikali tutaendelea kuongea na wenzetu wanaoshughulika na vipengele vya kisheria, hasa hii ya upande wa manunuzi ambao umesemea imekuwa kikwazo kikubwa zaidi, ili tuweze kwenda sambamba na mahitaji. Mpaka sasa kuna maeneo ambayo tuliyafanyia kazi, lakini nimeyapokea haya mengine ambayo umeyasemea. Kwa sababu hatuko peke yetu, tuna ushindani, kwa hiyo lazima na sisi tutengeneze mazingira ya kushindana. Wale vijana ambao wamejitolea kwa zaidi ya miezi mingapi sasa umesema?
Sita sasa.
Zaidi ya miezi 6, na wanafanya kazi kubwa na wanafanya ubunifu. Nielekeze, hebu wafikishe taarifa zao wizarani ili tuwasiliane na wenzetu wa utumishi, ili hawa ndo wawe waajiriwa wapya wa kwanza kabisa kwenye kiwanda chetu.
Nashukuru.
Kwa sababu kwanza wameonyesha ubunifu, wameonyesha uzalendo, wamejitolea kwa muda mrefu sana. Miezi 6 kujitolea, tena sio kwa kukaa mjini, kukaa huku ni utayari mkubwa, na ndo aina ya vijana wa Tanzania tunaowahitaji. Nadhani watatusaidia sana katika idara mbalimbali serikalini huko.